DingiTozzy Media, feel the vibes.
Yeah, Mtanzania halisi kama kawaida, kaka kuona Mtanzania halisi mitaa yote Mwanza, unajua sasa niko wapi? Niko DingiTozzy Apartment, au sio bwana? Na kama tunavyojua, siku ya tarehe 5 mwezi wa 4 2026 wote tutakutana hapa hapa usiku wa Pasaka, ambapo kauli mbiu yetu ni shangwe za Pasaka, sifa enzini, au sio bwana Mtanzania halisi? So tarehe 5 tutakuwa na Martha Mwaipaja ndani ya DingiTozzy Apartment, tukihakikisha kwamba tunamsifu Mungu, tunacheza pamoja nyimbo zake, pia tunapata maneno machache kutoka kwa Martha Mwaipaja, au sio bwana? Ukiingia YouTube andika DingiTozzy Media, pia vile vile ukiingia on Instagram andika DingiTozzy Media. Usisahau on TikTok ukiandika DingiTozzy Media utakuwa umetisha sana. Alafu usisahau notification, vile vidubwasha ambavyo vinakuaga pale juu, ukibonyeza hivi unakuwa wa kwanza kupata notification wakati wote, saa yoyote, au sio bwana? Kama nilivyokuambia, siku ya leo ni siku ya PA, au sio bwana? Na bila kukupotezea muda niko kwenye PA yenyewe, au sio? Let me take you, let me take you. Poa.
Niko poa. Yaani niko poa, mimi nampenda Martha sana.
Wacha, twende na nyimbo moja tu upate zawadi mama.
Nyimbo yake kama hiyo inayoimba sana huyu maba.
Aya, tuimbie tu. Au sio bwana Mtanzania halisi? Sio, unazidi kuendelea nacho kukumbusha wewe Mtanzania halisi uendelee kufollow akaunti zetu za Instagram, YouTube pamoja na TikTok, au sio bwana? Dada, mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa. Na siku ya leo una zawadi yako kama utapatia, si ndio? Ukipatia tu jibu hili ninalokuuliza una zawadi. Ukiambiwa uchague upewe pesa nyingi au uchague imani thabiti, unachagua nini?
Imani thabiti.
Imani thabiti. Kwa nini imani thabiti?
Kwa sababu imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana kwa mambo yasiyoonekana kuliko pesa.
Asante dadangu. Hizi hapo utampelekea na mdogo wangu nyumbani, manake nimemuona, au sio bwana? Usisahau kusubscribe YouTube channel ambapo ukiandika DingiTozzy Media, bwana bro, inakuwaje?
Shwari aise.
Uko poa kabisa? Mbona umepoa sana ndugu yangu?
Niko si unajua mazingira yenyewe ndio yanakuwa inabidi tupoe kidogo.
Bwana Mtanzania halisi, hapa kuna jambo moja tu. Yaani kuna swali dogo, ukishinda unapata zawadi ya kuingia DingiTozzy Apartment. Swali letu bwana linauliza hivi, kati ya pesa, upewe pesa nyingi ama uchague imani thabiti, utachagua nini?
Bana cha kuchagua bana ni imani. Ukiwa na imani bana pesa kila kitu wega kinawezekana ukiwa na imani.
Okay, asante sana. Jambo moja la kushare na Watanzania halisi wanaokuangalia live kupitia DingiTozzy Media.
Bana ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo na kumuomba Mungu wakati wote.
Hapa naona kama ndio unauza hizi.
Mimi ni muuzaji wa njegere pia na vitu vingine hapo pembeni.
Kama kawa.
Uko poa kabisa. Wewe kwanza tuanzie kwenye dini. Wewe ni dini gani rafiki yangu?
Mimi ni Muislamu.
Wewe ni Muislamu.
Yes.
Vipi Idi tumeila vizuri ndugu yangu?
Tunamshukuru Mungu.
Basi hili swali lilikuwa likuhusu, ila kamata hii moja ndugu yangu. Yeah, mama mtu unaweza ukachukua moja pia na wewe uka. Yeah, uko poa kabisa.
Fresh.
Unyamwezi?
Unyuma.
Kuna swali moja tu ukilipatia, unakula tiketi ya kuingia DingiTozzy Apartment siku ya tarehe 5 siku ya Pasaka bure, au sio bwana? Na swali linaendaje? Kati ya imani thabiti na pesa nyingi, wewe unachagua nini? Yaani kati ya kupewa pesa nyingi ama uchukue imani thabiti, wewe unachukua nini?
Anachukua pesa nyingi kwa sababu imani thabiti ninayo.
Unayo?
Imani thabiti ninayo, na Ramadhani nimefunga mara yote kabisa na imani ninayo kwa sababu pesa sina, mimi nachukua pesa kwa sababu imani thabiti ninayo.
Kamata hii kwanza ndugu yangu.
Kwa mimi nachagua pesa.
Martha Mwaipaja unamfahamu?
Namfahamu sana.
Okay, una zawadi kama tukiweza kupata nyimbo yake moja tu, katuimbie nyimbo yake moja tu.
Nina nyimbo yake moja ambayo inapigwa sasa hivi.
Okay, tupe kidogo.
Kwenye kuimba sasa. Amenibadilisha huyu baba.
Okay, bana Mtanzania halisi, nakukaribisha sana siku ya tarehe 5 mwezi wa 4 2026. Utakuwepo usiku wa Pasaka, si ndio?
DingiTozzy Media, feel the vibes.